Amina.
Memori zetu wengine zilikuwa kali, ikidownload hivi hata kama umemshika mwanamke kwenye daladala tayari yupo. Siku yoyote ukiamua kumtumia unakumbuka tu nilipanda daladala gani ya Buguruni, alikuwa mwanamke aina gani, mweupe. Umeidownload unafunika shuka.
Ilikuwa 128 GB.
Yaani ilikuwa ni sumaku ya hatari kwenye tumiziki tutakukesha usiku twakubambia bambia tu tuvigodoro kule, tulikuwa tuna lingine, tulikuwa tuendi kuimba muziki kwa sababu tunaupenda, ni mwendo wa kudownload tu. Umedownload hapa, umedownload hapa, umevibeba. Saa 11 ndio kwanza kuifanyia kazi, kuviedit.
Amen.
Mimi nikwambie kweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta na kusikitika.
Amina.
Tulienda mbali sana, lakini injili ambayo inatoa kiini cha ndani,
Amen.
inatoa kiini cha ndani, ikavitoa vile.
Amen. Amen.
Basi leo sio wale
Amen.
wale, sio wale tena. Tumekuwa ni wananchi tu fulani, tuko wepesi sana, wepesi sana, wepesi sana.
Amen.
Hebu endelea kumsoma huyo, msoma huyo, yaani paa.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas,
jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema kama mama vile.
na sadaka alizozitoa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema, kasaidia ndoa za wengi, kasaidia ndoa za kina Mary, walikuwa bado kina John Cena Matuna, lakini kusaidia hata kama bado inasinzia sinzia kwa mbali, lakini kuna mahali kuna kasherehe, kuna hatua kuna hatua, sio kama tulikotoka.
Mema. Amen.
Kuna hatua tulikotoka mbali, karibu. Mwanamke huyo alikuwa kama mama, amesaidia maisha mengi. Ni mtu ambaye hata akikuangalia unasikia kuchangamka, hata asipoongea lolote, akikuangalia unasikia kuendelea mbele,
Amen.
unasikia kuweza, unasikia kupita, unasikia kuiweza ndoa. Ni kiumbe mwenye moyo wa uvumilivu, ni kiumbe mwenye moyo wa uvumilivu. Kuna wakati fulani nilionyeshea mfano ule moyo niliuona kwenye kuku, vile alivyokuwa anapambana na vifaranga na kuvitunza, anapambana vifaranga na kesha huku vifaranga visife, ule moyo nikaukuta. Kumbe ndo maana umoyo upo kwetu. Nikakuta ni mtu ambaye anapambana na ule mradi wa kuku, alipambana nao tukuku yuko nato bega kwa bega, nafikiri watu. Halafu nikaukuta kwenye maisha yetu, nikaukuta kwenye maisha yetu anapambana. Ndoa za kina Mary zilikuwa mbali, hakuna mchungaji yoyote ambaye angeziweza, lakini hapa zimekarabatiwa.
Amen.
Ni kiumbe ambaye yeye katikati ya mifupa anaona jeshi, katikati ya mifupa kokoro, yeye anaona kuna jeshi. Nakumbuka tukiwa Kigamboni tumevurugana na ndugu yangu Maisha, tunavuka pantoni pale, nikaambia mama, kutokea sasa mwanao ashika zake,
Ashika 50 zake.
Mimi siwezi kuishi maisha hivi.
Nikasema hapana, basi bora niache. Mama nakwambia hapana, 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 hapana. Tuendelee, atabadilika tu.
Amen.
Atabadilika mpaka kuwa hivi tu.
Amen.
Msomi.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema
na sadaka alizozitoa.
na sadaka alizozitoa.
Ikawa siku zile akaugua,
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
akafa. Hata walipokwisha kumwosha,
Alipokwisha kumwosha
wakamweka orofani.
wakamweka orofani.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba
Ndio. Nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yupo huko,
Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake
wakatuma watu wawili kwake
kumsihi na kusema,
kumsihi na kusema,
usikawie kuja kwetu.
usikawie kuja kwetu.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Wewe utakumbukwa kwa lipi? Mimi nitakumbukwa kwa lipi? Kwa lipi? Kwa sababu ibada ukifanya kama mkombozi, ndani kutakuwa na mambo mengi mema utayafanya. Wewe, mimi na wewe tutakumbukwa kwa lipi? Tutakumbukwa kwa lipi? Unaangalia, endelea kusoma.
Mstari wa 39.
Ndio.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Wajane wote.
Sio kwamba Petro alikubali tu kwenda kwa huyo Dorcas, pia alikuwa anamjua shughuli yake, kwa sababu matendo na maisha ya yule ndugu yalikuwa wazi, yalikuwa wazi kwamba hata Petro kuitwa kuitika, alikuwa anajua, alikuwa anajua moyo wa mwanamke, alikuwa anajua. Ehe,
39.
ndio.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Alipofika akampeleka juu orofani.
Wajane wote wakasimama karibu naye,
Sijajua alikuwa ngapi. Wajane wote wakasimama karibu naye
wakilia na kumwonyesha zile kanzu
wakilia na kumwonyesha, sio maombi, na kumwonyesha vile vitu, zile kanzu,
na nguo,
kwa sababu maombi, ibada za Dorcas zilimfanya awe mwema, na kumwonyesha zile kanzu
na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas
ndio, na nguo alizozishona Dorcas
wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Na
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka.
ndio, na akaomba, ndio, na Tabita, ondoka.
Naye akafumbua macho yake,
Naye akafungua macho yake.
Na alipomwona Petro akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua.
Na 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 ndio,
Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao, hali yu hai.
ndio, na Hali yu hai.
Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa,
Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa,
watu wengi wakamwamini Bwana.
Watu wengi wakamwamini Bwana.
Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha.
Ndio, ishia hapo, ishia hapo. Ibada zifanye kama mkombozi na akiba ya mwisho wa maisha yako.